Kama tunavyojua Waswahili na siku zote bwana, linapofika swala zima la mtu kufariki ama nafsi yake kuweza kuondolewa, manake kila mmoja amekuwa akifuatilia na kutaka kujua nini chanzo cha kifo, lakini watu wengi sana wameweza kuzungumza kwa upande wao, hata kwa baadhi ya ndugu, baadhi ya marafiki, yani kumekuwa na comment tofauti tofauti, na katika hali ambayo pia nimeweza kukutana nayo kwa baadhi ya watu wa karibu ambao wameweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la ndugu Marco wa kundi la Zabron Singer kuweza kurogwa. Tena unaambiwa ni ishu ambayo yani haina kipingamizi. Watu wanaamini kabisa kwamba chuki, husda hazikosekani kwa maadui, lakini pia kwa wale watu wake wa karibu, kutokana kabisa kwamba yeye ndo alikuwa ni moja ya kiongozi katika kundi, lakini kuna watu wameweza kufikia mpaka hatua mbaya kusema kwamba labda pengine katika kundi lake basi kuna mtu ambaye pengine alikuwa anatamani kuweza kufikia katika nafasi yake ili mradi aweze kumpindua. Hilo ni jambo ambalo nafikiri tushalizoea kwa watu, lakini pia hata katika makundi tofauti tofauti, yani watu wanapoamini kabisa mtu anapoondoka kwenye kundi, basi labda pengine kuna adui yake wa karibu. Yani kama leo hii ikatokea kwamba labda pengine Diamond ameweza kufariki katika kundi la WCB, basi kuna watu wengine wataamini kabisa kwamba labda pengine Zuchu ndo ambaye ameamua kumfanyia tukio kama hilo, ama watu wake wa karibu. Hivyo nafikiri ni swala ambalo linapofika kwa mwanadamu, yani haijalishi uko wapi, haijalishi ni wakati gani, lakini kul nafsi zalkatul mauti, yani kila nafsi itaonja umauti, hilo halina shaka. Lakini yote kwa yote, nafikiri ukiwa kama mpenzi mtazamaji, ni kwamba tuendelee ku keep in touch, lakini comment zako, ushauri, maoni yote ni ya msingi sana kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media.